Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Sawa. Abi Kubanga, hebu turudi tena tulizungumzie hili hapa ambalo nilisema kwamba nikikutana na wewe nitapenda tuzungumze hili jambo, au sio? Usiku wa show ile ya Diamond Platnumz kuna mambo mengi sana yalitokea, au sio? Alimtambulisha Sarah pale jukwani, vitu kama hivyo. Jambo limezungumzwa sana. Unazungumziaje kwanza hili?
Yaani Lola Sala?
Diamond kumpandisha ex wake pale, ex ambaye alikuwa anamtesa kipindi cha nyuma, lakini sasa amepata mkwanja nini? Ex anakubali hadi kupandishwa jukwani. Katika hustling zako hizi Abi Kubanga, unazungumziaje hivi? Kijana amejitafuta nini, lakini imefikia point kwamba amepata hela hadi max wenyewe wanaanza kujisogeza.
Yaani mimi sijajua naliongelea kwenye engo gani, kwa sababu hiyo ni mtu tu ambaye ameandaliwa, amepangwa katika kuboost show kama hivyo, watu waendelee kuiongelea show yake. Umeshanielewa? Yeah. Lakini kuja kuniambia eti kwamba ndio maana kwenye issue ya Zuchu nakwambia sijui wameachana sijui nini nini. Naona ni sound tu, kwa sababu hata Zuchu mwenyewe ana taarifa za kwamba yule demu atakuja pale kwenye show. Kwa Diamond amefanya show ngapi? Mbona hajaonekana huyo Sarah kwenye show zingine? Kwa ni mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutengeneza content show ipate kitu cha kuongelewa kwenye show. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo mimi sina kitu chochote cha kuongelea hicho, kwa sababu sioni kama kuna, yaani sioni kama ina impact yoyote kwenye muziki wetu hicho kitu. Kina impact gani?
Okay. Hili jambo nataka nihusanishe, nimekuuliza kwa sababu kuna kitu fulani nataka ni connect na swali ambalo linakuja hapa, au sio? Kwamba Diamond ni mtu ambaye anaweza kutengeneza content sawa, kila siku akaendelea kuishi kwenye content ambazo anazitengeneza. Harmonize sasa na yeye mwenyewe anaishi kuna zile zile content ambazo Diamond anazitengeneza, au sio? Hadi imefikia saizi Harmonize anabishana na Zuchu. Tutategemea kwamba Harmonize atakuwa anabishana na Diamond, sasa anabishana na Zuchu.
Harmonize anabishana na Zuchu, Zuchu ndo anabishana na Harmonize. Sasa Harmonize amebishana nini na Zuchu? Kwani kuna kitu gani Harmonize amekifanya kwa Zuchu? Au ameongea zaidi ya Zuchu ndo anamshambulia Harmonize?
Harmonize ndio alianza kumuita nani Zuchu king'ang'a.
King'ang'a si ina, kwani king'ang'a kirefu chake ni nini? Au ndo king'ang'a?
King'ang'anizi.
Kwani king'ang'anizi labda anazungumzia kwenye engo nyingine. Nyinyi mmemuelewa vibaya tu, kwani king'ang'anizi inaweza kuwa king'ang'anizi kwenye muziki, labda king'ang'anizi kwenye nini ya. Lakini na ndio maana unaona amejibiwa. Unafikiri ningemuita mimi king'ang'a angenijibu? Asingenijibu, lakini anajua ile tundu ili hapa ili. Huyu jamaa mjichanganya na mimi nampandia humo humo ya. So
Sema design fulani hivi Harmonize anatakiwa aache kubishana na wanawake. Unaona vijembe anavyopewa, kumbe Posh Queen naye anazama DM kwa Diamond kwamba nafasi.
sio kweli hiyo, si labda ilikuwa zamani, labda sijajua. Unajua kila mtu kwenye kujitafuta unajikuta unagusa gusa sehemu nyingi nyingi, umeshanielewa bana. Lakini ukisema eti Posh Queen ana MDM, kwa sisi Posh Queen amfollow watu 9. Umeshanielewa, watu 9 aliwafollow, mwanaume ni mmoja tu, Konde Boy amemDM kwenye nini? Kwenye kitu gani?
Kwani mtu ki Instagram kumDM mpaka umfollow?
Ndio inakuwa rahisi ya kukuona. Yaani akiwa umemfollow au nini, kwa sababu kuna mazingira ambayo ukimDM kwa account nyingine hata amini vipi kwamba ni wewe?
Okay.
Yaani sijaelewa hapo, kwa sababu mtu ukiwa umemfollow, mimi naamini ukiwa umemfollow mtu afu ukiwa na MDM ni rahisi yeye kuona kuliko ukiwa na MDM kama kumDM tu hivi, maana yake sioni kama kuna nani yote.
Hebu tulizungumzia lingine hili hapa ambalo Harmonize alionekana yuko sehemu fulani hivi, ilikuwa ni gym, akanabishana na Mwakinyo. Hivi issue ya Harmonize pamoja na Mwakinyo ilipofika ni serious ama ndo zile drama tu za kutengeneza content ili watu waishi mjini?
Hamna drama pale mzee. Pale kuna drama gani kwa unavyoona? Kinawaka muda si mrefu. Sasa mimi ningewashauri kama wangetaka kukiwasha, wangekiwasha kwa ajili ya kusaidia jamii, labda watengeneze pambano kwa ajili ya kusaidia watu yatima au kwa ajili ya kusaidia wajane na nini na vitu kama hivyo, umeshaelewa? Kama ilivyokuwa ile Samakiba ile, umeshaelewa? Kinakuwa kitu kizuri sana kwa sababu kinakuwa kitu ambacho kina impact kwa jamii, lakini wasifanye kama kufanya tu, umeshaelewa? Yeah, wale kweli wamemaindiana. Yeah.
Yeah. Na namna ambavyo wewe unaona Abi Kubanga, tuzungumze tu kweli kwamba ikitokea wameingia ulingoni Harmonize pamoja na Mwakinyo, nani anaweza kakaa pale? Tuachane na mbavu tu za kwenda gym ni kunyanyua vyuma, kwa sababu kuna pumzi unaweza kuhimili kurusha ngumi.
Sasa kitu ambacho watu hawajajua, nafikiri Harmonize anaenda gym tu ananyanyua. Mimi nishaendaga gym kwa Harmonize, umeshanielewa? Harmonize anacheza sana ma punching bag, anacheza mazoezi yote ya ngumi anayafanya. Alafu ni nunda yule jamaa tofauti na unavyomfikiria. Mwakinyo sifikiri kama ana ngumi yote anaweza kumpiga Konde Konde akasheki. Hakuna hiyo ngumi bro. Yule jamaa ni nunda sana.
Sasa kwa nini alienda gym na mabonza kibao? Kwa nini kwenda mtu mbili tu zingekutana ni mtu zipali?
Harmonize kila anapoenda anakuwa na mabouncer yake kwa ajili ya usalama, kwa sababu anaenda gym. Kwa hiyo anakwenda kule sana anakuta Mwakinyo naye na watu zake. Yategemea sasa kunatokea kitu gani, umeshanaelewa? Yeye kila anapoenda lazima aende na mabouncer yake.
Ule ni ulinzi ya. Kwa sababu hata asipoenda na mabouncer kikamtokea kitu kule, basi kosa itakuwa lipo kwa management. Mnahusika. Kwa nini jamaa ameenda peke yake mpaka mpata matatizo ya.
Okay. Kwa hatua ilivyofikia Abi, wewe unatamani labda jambo lisifike muda gani tayari wao washikaji wao wameingia ulingoni ya nini? Unataka wape muda gani wao washikaji waone kwamba wameingia ulingoni?
Kwa sababu mimi najua watu wote wako fiti, watu wote wanafanya mazoezi kila siku na kila mtu mwili unamwasha, hata Mwakinyo mwenyewe hajapigana muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa natamani tu mwezi wa 5 tu apoke wake. Au mwisho wa mwezi huu.
Na kula yako inaenda kwa nani?
Kwa Konde Boy anampiga yule vibaya sana.
Utapoteza msanii wenu ujue.
Mwezi ule, unafikiri Mandonga Konde, Konde ni muuni. Konde anafanya sana mazoezi bro, ana power, alafu ni nunda sugu.
Kuna moja ya comment za washikaji fulani niliziona inasema labda size ya Harmonize labda inaweza kama Mandonga vitu fulani hivyo, aanze hata na mechi ndogo ndogo ndo afike kwa Mwakinyo.
Mwakinyo sasa Mandonga ataweza kupambana na Harmonize, afuata brand yake pia ni ndogo. Mandonga atapigana vipi na Harmonize? Haiwezekani mzee. Hiyo kitu hakiwezekana. Bora hata Mwakinyo kidogo tumemwona ameenda kupigana mpaka Liverpool mzee, Uingereza, kwenye jiji kubwa au vinapotokea timu kubwa duniani Liverpool. Tumeona Mwakinyo ameenda kupigana pale. Kwa tunajua ana levels fulani, ashapambana sana mapambano makubwa. Tushamuona mpaka na kina Mayweather. Hizo ndo levels za Konde. Umeshanielewa? Yeah.
Sasa hebu tuzungumzie mziki. Kwa sababu mziki ndo jambo ambalo Abi mara nyingi unapenda sana kulichambua. Leo nimeona posti moja ambayo umeiposti huko Instagram. Unasema hii ngoma mpya ya Harmonize ya Rayvanny, no? Ngoma ya Rayvanny design fulani kama amekopi huko Burundi, vitu kama hivyo. Lakini kuna comment moja hapo nikaiona, jamaa anasema kwamba mnawachukulia kiurahisi rahisi sana wasanii wetu wa ndani, hawawezi kwenda international kama huku ndani tu tunawapinga sana. Hii Abi unaichukuliaje? Kwa nini umeikosoa hii ngoma?
Ngoma amekopi kweli na yani unajua kuna vitu vingine unatumia tu akili ya kawaida, umeshanielewa. Haiwezekani kitu kifanane beats, kifanane melody, kifanane mpaka na muonekano wa video. Haiwezekani. Tungeona muonekano tofauti, hiki kimeenda hivi, kimeenda hivi, lakini ile nyimbo ni 100% amekopi. Na kama amekopi, si hatuwezi kukubali tuzalilike kwa nje, ni lazima tukuchane ili uache kukopi. Ukipeka kitu ambacho kinaenda nje tujue kimetoka kwenye akili yako bro. Lakini kama unakopi hatukuachi, tutakusema mpaka mwisho. Haijalishi wewe ni Mtanzania mwenzetu, haijalishi ni nini. Kwa sababu aibu tunapata wote wa Tanzania. Na maana kama yule Mnyarwanda anaangalia tunaona da, huyu jamaa vipi rafiki yangu? Kumbe hao jamaa wanatembea kupitia mawazo yetu, umeshanielewa? Ni bora hata angeenda kumshtua akafanya remix. Sasa pale hata yule jamaa itakuwa inamuuma sana bro. Mwanangu muziki unaumiza sana. Mtu mpaka anapata idea yake anaingia studio. Mtu anaweza kukaa mwaka mzima ukapata hiti mbili tu. Mwaka mzima. Unarekodi mangoma kibao lakini hamna hiti. Hiti ukapata hizo mbili.
Okay, sawa. Unalizungumziaje hili ambalo Rayvanny anaonekana yuko tofauti sana, ama unazungumziaje utofauti wa Rayvanny ambao anauonesha, au sio? Diamond na Harmonize ni kama wanabishana bishana sana huku ndani, lakini kuna moja ya comment nikaona kwamba watu wanasema kwamba Rayvanny ni mtu wa tofauti sana, yeye anaenda international, hataki kubishana na hapa. Na moja ya live ambayo Rayvanny amezungumza, amesema kwamba Harmonize ni familia, ni mdogo wangu, Diamond ni mdogo wangu, ni brother, wote wa familia. Ni kama Rayvanny hataki kujihusisha kabisa na ugomvi, anaenda international. Unaionaje safari ya kwenda international Rayvanny?
International India au kwa sababu naona mara mwisho ameenda India.
Si Universal huko.
Nyimbo yake ya kubahatisha, nyimbo moja tuoneshe kwamba wewe unaweza. Ina maana tukae miaka 15 wote tunasikiliza Tetema. Ana nyimbo gani sasa? Yaani ambayo itampeka international au nyimbo gani ambayo imetoboa international kwamba watu watamjua kwa international? Kama sisi tukae miaka yote tunasikiliza Tetema tu basi. Yule kaotea basi, imetokea tuzo yenyewe kaitewa na DHL pale nyumbani. Hajaonekana hata stejini, hajafanya chochote, watu wamemletea tuzo yako hapo, umeshinda BET, ni BET. Hamna kitu pale.
Okay, sawa. Tumalizie kwa hili hapa lingine. Ubishani saizi mtandaoni ni mkubwa sana kuhusiana na nani producer mkali, au sio? Tumeona Lizer anachaluana na S2 Kizzy, Abane pia akaingilia kati, vitu kama hivyo. Kwa mtazamo wako, nani ni producer mkali?
Producer wakali karibia wote maproducer wakali, kwa sababu wote wana hit song. Hakuna producer ambaye sio mkali katika hao ambao tunamwataja. Lizer ni mkali, Haba ni mkali, S2Kizzy ni mkali. Hao wanataka ukali gani?
S2 Kizzy anasema kwamba ndo nani ndo producer namba 1.
Sasa kama producer namba 1 unasemaje mwenyewe kwamba ni producer namba 1? Sisi ndio tuseme sisi kwamba S2Kizzy ndio producer namba 1 au?
Wewe producer wako namba 1 katika kutengeneza ngoma kali ni nani?
B-Boy Beat.
B-Boy, au sio?
Yeah.
Okay.
Ndio producer mkali kuliko maproducer wengine.
Au kwa sababu ametengeneza ngoma nyingi za Harmonize.
Kwani S2Kizzy kwa sababu ametengeneza ngoma nyingi za Diamond au?
Abi una ugomvi kabisa na upande wa pili.
Sina ugomvi, sinaongea reality mzee. Kwani hiyo ukali wake upo kwenye nini? Mimi sijajua.
Katoa hit kibao.
Hakuna mtu ambaye hana hit mzee. Hakuna mtu msanii. Wewe ushaona P Funk anasema hata siku moja mimi mkali. Lakini kila mtu anajua Tanzania mzima tunajua baba wa mziki nchini, producer wa kwanza ni P Funk Majani, Bongo Records. Ndio pametoka hit song nyingi, karibia wasanii wote unaona mastaa wakubwa wa zamani wamefanya kazi kwa Bongo Records.
Okay, Abi Kubanga tumalizie kwa hili.
Ubora wako tunakujua, tunajuaje ubora wako kwa msanii mmoja? Una wasanii watatu tu S2Kizzy. Tunaujuaje ubora wako?
Sawa.
Record na kila mtu.
Abi Kubanga tumalizie kwa hili hapa, hili liwe la mwisho. Tumpe ushauri Harmonize aache kubishana na Zuchu kwa sababu wanatupia na vijembe sana na Zuchu. Na watu hawajapenda Harmonize kubishana na mtoto wa kike. Tumpe ushauri Harmonize.
Hakuna ushauri wote wa kumpa kwa sababu Harmonize abishani na Zuchu hata siku moja. Zuchu anabishana naye vipi? Hawezi kubishana na Zuchu Harmonize hata siku.
Mbona hujasoma vijembe vile vya Zuchu na vijembe vya Harmonize? Nakwambia King'ang'a amekimbia walinyama amerudi kuna ugali dagaa.
Na atakimbia kweli, njaa itamkuta basi atafanyaje sasa? Lazima atabwaga tu, hata asipobwaga leo kesho, lakini pale atabwaga tu kwa sababu tushaona watu kibao wamebwaga pale. Kwa ataondoka. Na Harmonize hana muda wa kubishana na yule mtoto. Anabishana hivi vipi bwana, level tofauti kabisa Harmonize na Zuchu na wapi? Nandy mwenyewe hamwezi mpaka leo anagagana naye atamweza Harmonize.
Bwana Abi.